نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نسأل الله تعالى أن يعيذنا من عذاب النار. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika kitabu chake kitukufu maneno ambayo yatakuwa ni hoja kwa kila ambaye Muislamu amekanyaga katika ardhi hii, asije akasema kuwa Allah Tabaraka wa Taala hakuleta tahdhir kwa viumbe katika maisha ya ulimwengu kutokana na vitimbi mbalimbali wanavyovifanya wasiokuwa Waislamu wenye malengo ya kuuteketeza Uislamu, bali malengo ya kuuangamiza ulimwengu kwa kupitia system wanazozitaka wao. Allahu Jalla Jalaluhu akatuwekea ayat katika Qur'ani tuwe tunazisoma asubuhi na mchana, ili iwe ni ukumbusho madhubuti kwa kila ambaye atakisoma kitabu cha Allah kwamba mbele ya Allah Tabaraka wa Taala kuna mazingira mazito, na duniani tuna maadui madhubuti wako tayari kuiangamiza dini ya Kiislamu na jamii za Waislamu. Anasema Allah Tabaraka wa Taala katika suratu Saba, siku ya kiyama ikifika, yaqulu alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minin, watasema raia wadogo wadogo waliotawaliwa waliokuwa wanyonge duniani kuwaambia wale waliokuwa na pawa na mamlaka duniani, lau isingelikuwa nyinyi sisi tungelikuwa ni waumini wazuri, lakini nyinyi ndo mlikuwa sababu ya sisi kuacha imani na kuacha utiifu wa kumtii Mola wetu Tabaraka wa Taala. Qala alladhina istakbaru lilladhina istud'ifu, watajibu mabwana wakubwa waliomiliki ulimwengu na pawa zote kuwaambia raia wadogo wadogo waliowatawala wakiwaendesha duniani, anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum, hivi sisi ndo tulikuzuieni nyinyi msiufuate uongofu wa Mola wenu, msifuate amri za mtume wenu na msiwache makatazo ya dini yenu. Sisi tulikuzuieni nyinyi baada ya uongofu kukujieni. Bal kuntum mujrimin, bali nyinyi wenyewe mlikuwa waovu. Hatukumlazimisha mtu sisi kwenda katika maovu, hatukumfunga mtu kamba, hatukumwekea mtu silaha, wala hatukumfunga mtu minyororo kumburuta kumwambia twende katika maovu. Mlikuja wenyewe, nyinyi wenyewe mlikuwa waovu. Qala alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru, watasema hawa raia wadogo walioambiwa kwamba upotevu umetokana na nafsi zao, mabwana wakubwa hawakusababisha wao wapotee, wenyewe walikuwa waovu. Watajibu, na mjadala huu unaendelea mbele ya Mungu Muumba siku ya kiyama hiyo. Watu washahakikiwa na mambo kwamba mambo ni mazito.
Wa moto washauona moto na wa pepo washaiona pepo. Kila mmoja anatafuta wa kumlaumu, lawama amtupie nani? Watatupiwa lawama wenye nguvu na madaraka duniani, lakini watajibu. Na wanyonge wakiambiwa kwamba sisi hatukukutiani nguvu katika kuyaendea madhambi, watasema waqala alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru, watasema raia wadogo wadogo wanyonge wasiokuwa na pawa na uwezo wowote duniani, ni mimi na wewe, kuwajibu mabwana wakubwa wenye pawa za kuendesha ulimwengu. Bal makru llaili wan nahari, ni kweli hamkutufunga minyororo wala hamkutufunga pingu wala hamkutuwekea silaha katika kuyaendea madhambi, lakini mlichokifanya kilikuwa ni kikubwa sana. Bal makru llaili wan nahari, mlikuwa mkitufanyia vitimbi vya usiku na mchana, mlikuwa hamlali nyinyi, mnapanga vipi mtaziharibu jamii za Kiislamu. Mlikuwa hamlali nyinyi, mnapanga vipi mtazivuruga jamii za Kiislamu. Yale mipango yenu yale mliokuwa mkiyapanga yale mkayaleta katika jamii zetu za Kiislamu, watoto wetu wakaharibika, wanaume wetu wakaharibika, wanawake wakaharibika. Ile mipango mliokuwa mkiipanga ile ndio ilituvuruga, ikatufanya sisi Waislamu na vizazi vyetu na jamii zetu tumuache Mola wetu na tumdharaulie mbali mtume wetu. Hakuna amri tuliyoifuata wala hakuna katazo tuliloliwacha. Vitimbi vyenu vya usiku na mchana, vikao vyenu, mipango yenu ya kuuendesha ulimwengu ya usiku na mchana, na mkawa mnapiga kelele, hizo ndizo haki za kibinadamu. Na wenye kuziendea kinyume hizo waambiwe wanakiuka haki za kibinadamu, na muwanyime misaada, muwatie adabu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wanawanyima watu haki za kibinadamu. Bal makru llaili wan nahari, vitimbi ni vitimbi vya usiku na mchana katika kuvuruga jamii za Kiislamu. Idh ta'murunana, pale mlipokuwa mkituamrisha, si kwa nguvu, si kwa silaha, bali mipango mliyokuwa mkiipanga ya vikao vya usiku na mchana. Idh ta'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada, vile ndi mlikuwa mkituamrisha sisi tumkufuru Mungu na tumfanyie washirika, tuwache dini, bali tushike zile system ambazo mnazitaka nyinyi. Ndugu zangu wa Kiislamu, maneno haya yamo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Imeelezwa makusudi ili uwe tayari kufahamu kwamba iko siku yatatokea haya, kabla haijafika wakati mimi na wewe tukawa tunarembeleana na watu maneno kama haya. Maana haya ni maneno ya watu ambao washabainikiwa tayari, wao ni watu wa motoni, wanamtafuta kumpa lawama. Sasa ndio lawama zinaenda kwa wale waliokuwa wakiuendesha ulimwengu, wakiucontrol. Lakini hayo majibizano hayana sababu yoyote na wala hayana natija yoyote. Wa asarru an-nadamata lamma ra'aw al'adhaba waja'alna al-aghlala fi a'naqi alladhina kafaru hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. Mwenyezi Mungu anasema hakuna hivi wala vile, tutaweka minyororo ya nguvu ya kuwaburuta watu katika adhabu za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ondokeni, ondokeni, msipige kelele hapa. Mambo yameharibika ndugu zangu wa Kiislamu katika jamii zetu, yanaletwa kwa wingi na Waislamu wameyavamia, na zimekuwa ni fitna kubwa sana. Katika fitna ambazo zimezagazwa katika jamii zetu za Kiislamu, ambazo zimemfanya mtume wetu sallallahu alayhi wasallama atamke maneno, maana kulieka moyoni anaona linamkera hili, kama nitakufa nalo sikuwaambia umma wangu nitakuwa nimekufa na kinyongo. Nitamke wafahamu hasa kuna kitu kinankera, kuna kitu kinantia wasiwasi. Kitu hiki kama kitakuja kwa umma wangu, mimi siku ya kiyama watu wanafufuliwa, niko mbele naongoza umma wangu, kisha katika umma wangu kuna watu wenye tabia hii, wananitia huzuni sana, wananitia unyonge. Anasema mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama katika hadithi anasimulia Jabir ibn Abdullah, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, mtume kasema, inna akhwafa ma akhafu ala ummati, hakika jambo linalotisha zaidi Anayesema hivi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Inna akhwafa, hakika jambo linalonitisha zaidi, linanitetemesha nikilikumbuka, mtume wa Mwenyezi Mungu anakuwa hana amani. Enyi ndugu Waislamu, inna akhwafa ma akhafu ala ummati, hakika jambo linalonitisha sana, linalonitia hofu katika umma wangu, amalu qaumi Lutin, ni tendo la watu wa Luti kuja kuzagaa katika umma wangu, umma wangu mimi Muhammad. Linazagaa tendo la watu wa Luti, watu ambao waliadhibiwa adhabu haijapata kutokea. Likizagaa hili, enye umma wangu, mnansononesha, linanitisha sana. Hii ni katika ajenda zilizokuwa zinapangiwa vikao vya muda mrefu ziingizwe katika jamii za Kiislamu, jamii zivurugike, tusijulikane kama tuna wanaume wa kusimamia mataifa, watoto ambao tuwategemea waje wawe taifa la kesho baadaye litakaloleta maendeleo katika jamii. Tahamaki, watoto hawawezi kuzizuia haja kubwa, zinawatoka ovyo. Nani hawa? Umma wa Nabii Muhammad. Ukifika mfunguo sita ndio wanaonawirisha mitaa kwa bendera mbalimbali za kudai mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume kasema, linantisha sana enyi waumini wangu jambo hili la watu kufanya kitendo cha watu wa Nabii Lut. Watu wa Nabii Lut. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameweka laana kubwa kwa mwanamume na mwanamke ambaye atatoshelezeka na mwanamume mwenziwe au mwanamke atakayetoshelezeka na mwanamke mwenziwe. Imekuja katika riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam amelaani mara tatu. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu anasema Mtume kasema sallallahu alaihi wasallama, la'ana Allahu, amemlaani Mwenyezi Mungu, man amila amala qaumi Lutin, yoyote anayefanya kitendo cha watu wa Lut, iwe anamfanyia mwanamke au anamfanyia mwanamme, na kwenye mwanamme ndo pahala pamevuka mipaka zaidi, pamevuka mipaka zaidi. Mtume ameyatamka maneno haya mara tatu, na kwenye haya Mtume huwa hana maskhara, wama yantiqu anil hawa. La'ana Allahu, ni mlaanifu. Tutalalamika sisi nchi zinaporomoka kiuchumi, tutalalamika sisi jamii hazina maendeleo. Lawama tulizonazo huenda ikawa wenye laana tunawafuga katika majumba, imma kwa kujua au kwa kutokujua. Tunao wanaosababisha laana mitaani na wanatetewa, wanawekewa ajenda mbalimbali, tuwafungulie mahospitali yao special. Manake ni aibu eti kuingia katika hospitali za kijamii, mgonjwa mwenye tatizo hilo anakwenda kutibiwa vipi na watu ambao hawamkubali, wanamuona ni kinyaa. Hivyo tuwatengenezee hospitali zao special, wanakwenda kule, wanatibiwa kule, wanashughulikiwa kule, hakuna aibu. Wanaoingia humo ni watu wa sampuli moja, ni watu wa sampuli moja. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amewalaani watu ambao wanafanya kitendo cha watu wa Nabiyullah Lut. Watu wa Nabiyullah Lut walilifanya jambo ambalo halikutarajiwa kufanyika katika ulimwengu huu. Hakuna katika nyumati zilizotangulia alipatikana hata mtu mmoja toka ulimwengu uumbwe aliyewahi kuthubutu kufanya kitendo hichi, na kuna sababu iliyowafikisha kufanya hivyo. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema kuwaambia kwa kumnukuu nabii wao Lut alayhi salatu wassalam, ataatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, hivi nyinyi hamuoni haya? Mnafanya madhambi ambayo hajapatapo hata mtu mmoja kutangulia kulifanya kosa hili. Nyinyi ndo mmekuwa wa mwanzo, hamuoni haya? Innakum lataatuna ar-rijala shahwatan min duni nisa, hivi nyinyi mmekuwa na ujasiri wa kuwaendea wanaume kimatamanio. Eti mtu ana hamu, akili haimfanyi kazi, hamu zake shahawa zake zimempanda, anamtamani mwanamme. Wanawake wamejaa, walioumbwa na maumbile ya kuvutia, anamtamani mwanamme na anafika anamhemea juu yake mpaka anamaliza shahawa zake. Khabithun min alkhubatha, na ametulizana nafsi yake, Bal antum qaumun musrifun, nyinyi ni watu wenye kufanya israfu ya hali ya juu. Hii ni israfu katika matamanio, hii ni israfu katika matamanio. Amru ibn Dinar radhiyallahu ta'ala anhu anasema, ma zana dhakarun ala dhakarin hatta kana qaum Lut, haijawahi kutokea kuzini mwanamme kumzini mwanamme mwenziwe mpaka walipokuja kutokea watu wa Nabii Lut. Na hili amelinukuu al-Imam al-Baihaqi radhiyallahu ta'ala anhu pamoja na Ibn Asakir, sababu iliyowapelekea wanaume kuwaingia wanaume wenzi wao ni kuto kuchunga mipaka ya halali ambayo Allah tabaraka wa taala ameiweka. Na hili limo katika jamii zetu. Lilikuwaje? Anasema Ibn Asakir pamoja na al-Imam al-Baihaqi radhiyallahu ta'ala anhuma, pamoja na kwamba katika riwaya kuna udhaifu ndani yake, lakini kuna mazingatio. Asema kana liwatu, hili jambo la liwatu hili lilikuwa jambo hili fi qaumi Lutin fi nisai qabla an yakuna fi rijali bi 40 sana. Kwa muda wa miaka 40 wanaume wa kaumu Luti walikuwa wanawaingilia wanawake wao kwa nyuma muda wa miaka 40 kabla ya kuanza kuwaingilia wanaume. Uchafu umeanza mdogo mdogo. Watu wakamkaribisha shetani katika tendo la halali. Walipomkaribisha shetani katika tendo la halali, wakaanza kuwaingilia wake zao kwa nyuma kwa muda wa miaka 40 wanafanya jambo hilo. Ndipo baadaye shetani akaja akawapambia, hapa haitoshi sasa, wanawake haitoshi, tuweke mzunguko sokoni, sokoni kabisa, iwe ni ajenda, alama ya mji wetu sisi ni kufanya tendo hili fahishatan dhahira batina la batina, fahishatan dhahira la batina, uwe ni uchafu wa wazi ambao hauna kificho ficho ndani yake. Ndugu zangu wa Kiislamu, likaanza jambo hili kwa wanawake, na ndio maana mtume wetu akatufundisha sisi tunapotaka kuwaingia wake zetu tuseme maneno ambayo yatatukinga na machafu kama haya. Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Ewe Mwenyezi Mungu, tuepushe mimi na mke wangu na shetani. Akikaribia shetani hapa, anaweza akamzayin mtu akamtoa mbele ambako Allah tabaraka wa taala amekupamba, akampeleka nyuma ambako Allah tabaraka wa taala hakukuandaa kwa mazingira machafu masafi, bali amekuandaa kwa mazingira machafu. Na yakianza huko, ndipo baadaye mtu huja akaanza kumtupia jicho mwanamme mwenziwe. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيفوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Enyi ndugu Waislamu, jambo la liwati limeanza kwa wanawake, wanaume kuwaingilia wanawake. Hilo ndilo likapelekea wanaume kuja kuingia kwa wanaume wenzi wao. Sheria yetu imeharamisha yote hayo, bali kumwendea mwanamume imekuwa ni kubwa zaidi kuliko kumwendea mwanamke. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mal'unun mal'unun mal'unun, amelaaniwa, amelaaniwa bila huruma. Man atamraatahu fi duburiha, yule atakayemwendea mwanamke wake katika maumbile kinyume yasiyokuwa maumbile aliyoyaweka Allah tabaraka wa taala. Kesi ngapi za tufika kuwa wanaume wanawaingilia na kuwalazimisha wake zao kwenda kinyume na maumbile, kwenda kinyume na maumbile. Na wakati mwingine ukhabithi unazidi, mke na mume wanauziana, wanafanyiana biashara, jambo kama hilo.
Imewahi kunijia kesi mwanamke anamshtaki mumewe, mume wangu mimi ananiingilia kinyume na maumbile huyo. Haya bwana, we njoo, kwa nini wamuingilia mkeo kinyume na maumbile? We hujui kama hili jambo ni haramu we? Ustadhi, nani kakuletea habari hizi? Mkeo ndo kaleta habari hizi hapa. Njoo wewe mwanamke. Kweli urongo? Kweli. Yule jamaa akasema hapana, ustadhi huyu kataka kuja kunifedhehesha tu hapa. Huyu tunakubaliana mimi na yeye. Nikimuendea anampa 20,000, 20,000 ya Tanzania kama 1,000 ya huku. Ili amuingilie mkewe kinyume na maumbile ampe 1,000 Kenya shillings. Wanakubaliana. Siku ya kwanza mwanamme hana 1,000, kamkopa mkewe, nipe leo nitakupa kesho pesa yako. Hajampa. Siku ya pili kamkopa tena ikawa ni 2,000. Ndiyo kilichomfanya mwanamke aje kwa ustadhi kuja kumshtaki mumewe kwamba mume wangu mimi naendea kinyume na maumbile. Bimaana kama angelikuwa analipwa huyu asingekuja kushtaki huyu. Hakadha fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wajina bika ala haula'i shahida yawmaidhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasul law tusawwa bihim al-ard wala yaktumuna Allah haditha. Itakuwaje siku tunakwenda sisi tumefufuliwa, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuko mbele yetu anatupeleka mbele ya Allah tabaraka wa taala, kisha ndani ya umma kuna watu wachafu kama hivi, kuna watu wake na mke na mume wanakubaliana kama hivi, itakuwaje ya maashara almuslimin? Nabiyul umma anatuongoza kutupeleka kwa Allah tabaraka wa taala, na watu wamekuwa wachafu kama hivi. Mal'unun, amelaaniwa bila huruma. Man atamraatahu fi duburiha, atakaye muingilia mkewe katika tupu yake ya nyuma. Na katika riwaya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man ata haidhan, yoyote atakayemuingilia mwanamke katika siku zake za hedhi akashindwa kuvumilia mpaka zimalizike na mkewe ataharike akoge, akamuingilia vivyo hivyo, man ata mraatahu, man ata haidha, atakayemwendea mwanamke mwenye hedhi, au imraatahu fi duburiha, au akaona kwa vile yupo katika siku zake za hedhi nisimuingilie hapa, akamgeuza katika upande wa pili, au kahinan, au mtu akaenda kwa kuhani kutafuta suluhisho la matatizo yake, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, huyu amekufuru moja kwa moja yale aliyoteremshiwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu wa Kiislamu, jambo hili limekuwa ni sababu ya kuleta maangamizi, na maangamizi haya tusifikirie kwamba lazima Allah tabaraka wa taala aiberue ardhi juu chini. Yanaweza yakaja maangamizi ya ukame, matatizo yakawa hayeshi katika miji na vijiji, kwa sababu haya mambo ni machafu, yanachukiza ufalme duniani na ardhini na mbinguni, yanachukiza mambo haya. Hayafai, si mambo ya kibinadamu, ni mambo ya kinyama, kama zilivyonukuliwa katika riwaya mbalimbali kwamba mambo haya asili yake hufanya wanyama. Tena wanyama wenyewe ni wanyama wachafu, ni nguruwe na punda tu katika wanyama ambao huwa na tabia dume kumwendea dume mwenziwe, wanyama wachafu kama hao. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama kuonyesha uzito wa jambo hili, ikiwa pahala kuna utawala wa Kiislamu, man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi lutan faqtulu al-fa'ila wal maf'ula bihi, yoyote mtakayemkamata katika utawala wa Kiislamu anafanya vitendo vya watu wa Nabii Lut, faqtulu al-fa'ila wal maf'ula bihi, muweni, muweni, muweni. Hiyo ni hatua ya mwisho ya adabu. Muweni pale pale mliyemkuta anafanya na anafanyiwa, hana thamani ya kukanyaga ardhi hii. Ondoka, ondoka mara moja katika ardhi. Hana thamani ya kukanyaga ardhi. Faqtulu al-fa'ila wal maf'ula bihi. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Zimekuja katika riwaya Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, idha stahallat ummati khamsa, endapo umma wangu utahalalisha mambo matano, Watayafanya mambo matano, hawana wasiwasi katika vifua vyao. Fa alaihimud dabaru au fa alaihimud dimaru, katika riwaya ni juu yao maangamizi, wasitafute suluhisho lolote. Tatizo ni kuwa wamemaasi Allah kwa mambo makuu matano haya, endapo yatakita katika jamii za Kiislamu. Idha dhahara talaunu, ikiwa itadhihiri kulaaniana, watu wanatupiana maneno ya laana bila sababu, na wakati mwingine ni msikiti kwa msikiti, huyu yupo msikiti huu anamtupia laana aliyopo msikiti ule pasi na sababu, kisa wametofautiana kwa misimamo. Zikiri ikidhihiri tabia hii ya kulaaniana laaniana sana, kutupiana maneno pasi na sababu, hapo ni mnajisababishia maangamizi nyewe wenyewe. Washaribul khumura, na watu wakiwa wanakunywa ulevi, na si lazima iwe ni chupa ya pombe mtu awe anakunywa, chochote chenye kulewesha hicho ni haramu, iwe ni shisha, iwe ni bangi, iwe ni majani ya kutafuna, chochote kitakachomtia mtu steam, kikamtia mtu maruerue ya ulevi ulevi hivi, basi kikitapakaa katika jamii hicho, hiyo ni sababu ya pili katika sababu za wenyewe kuhalalisha maangamizi ya Mola wao tabaraka wa taala. Tatu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, walabisul harira, na wanaume wa Kiislamu wakivaa mavazi ya hariri, watakhadhul qiyan, na wakaeneza ala za muziki, nyimbo zikawa zimeenea kila pahala, kwenye madaladala, kwenye nyumba zetu, kwenye mitaa yetu, bali hata msikitini kuna baadhi ya maimamu ni ma DJ, wanajua wataalamu wa kupiga magita. Kuna baadhi ya mashekhe ni ma DJ kabisa msikitini. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mkieneza ala za miziki ni sababu ya kuangamizwa. Baadhi ya watu wanaita hizi ni kasida za Kiislamu, zina miziki na minanda ya ajabu ajabu, ni sababu za maangamizi. Lakini yote hayo ni tisa. 10, Mtume anasema waktafa rijalu birrijali wanisau binnisa, na wakatoshelezana wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake. Mwanamke anamsaga mwanamke mwenziwe, ametosheka, hana hamu ya mume, anaye mtu wa kumtosheleza. Nani anakutosheleza wewe? Mwanamke mwenziwe. Aina maul haya fi wujuhi almuslimin, yako wapi maji ya haya katika nyuso za Waislamu? Mwanamke kwa mwanamke, mwanamme kwa mwanamme. Inakuwa vipi mwanamme yuko tayari kuhemewa, kushughulikiwa na mwanamme mwenziwe? Aina maul haya ya maashara almuslimin? Kazi ya shetani imefanikiwa, ametangaza katika ufalme wa Allah tabaraka wa taala, atafanya juhudi mpaka tubadilishe maumbile, mwanamme ako tayari kuwa kama mwanamke. Anasema Allah tabaraka wa taala, kumnukuu shetani. Shetani alimwambia Allah tabaraka wa taala, wala udhillannahum, nitakwenda kuwapoteza wote hawa, wala umanniyannahum, nitakwenda kuwatamanisha matamanio ya haramu, wala amurannahum, nitakwenda kuwaamrisha amri zangu, fala yubattikunna adhana al-an'am, baadhi yao watakuwa wanatoboa masikio ya wanyama ili kuwatia alama wanyama hawa ni hawaliwi isipokuwa wanaliwa na masharifu tu, wanatiwa alama kwenye masikio. Wanyama hawa ni wa maulidi tu, wanatiwa alama kwenye masikio. Hiyo ni kazi ya shetani hiyo. Fala yubattikunna adhana al-an'am, hiyo ni moja hiyo. Wala amurannahum, na nitakwenda kuwaamrisha. Fala yughayyirunna khalqa Allah, watakwenda kubadilisha umbile la Mwenyezi Mungu. Maumbile ndugu zangu wa Kiislamu ni hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Wanawake ni vazi kwa wanaume na wanaume ni vazi kwa wanawake. Haya ndiyo maumbile aliyoyaumba Allah jalla jalaluhu. Mtume anasema yakibadilishwa haya, waktafa ar-rijalu birrijal wan-nisa'u bin-nisa, hiyo ni sababu ya maangamizi katika ulimwengu. Tusisubiri yakatufika maangamizi kama yaliyowafika baadhi ya watu katika dhama zilizopita. Tunaweza tukaletewa majanga ndani ya majumba yetu, tukawa hatuelewani, majirani zetu hatuelewani nao, nchi uchumi unashuka kila siku, jua linakuwa kali, mvua hakuna, kila aina ya mabalaa yakatufika kwa sababu ya machafu yanayoendelea. Ndugu zangu wa Kiislamu, Na ala adhabu kali zaidi itakayowakuta watu ni kama adhabu iliyowakuta kaumu Lut wenyewe. Allah tabaraka wa taala anasema, falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha, ilipokuja amri yetu wametukasirisha sana, ja'alna 'aliyaha safilaha, ile sehemu ya juu ya ardhi ndo tukaifanya kuwa chini, tukaiberua juu chini. Wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud, na tukawarembelea mawe yaliyotoka katika moto wa Jahannam. Musawamatan inda rabbik, mawe yaliyokuwa yametiwa alama, mawe yaliyobeba majina. Jiwe hili linatoka motoni linakwenda kumpiga fulani, motoni limetolewa limeandikwa jina moja kwa moja likampiga fulani. Na Allah tabaraka wa taala akaimaliza aya kwa maneno yanayotisha. Enyi ndugu Waislamu, inueni masikio mumsikilize Mola wenu, maneno ya hatari. Aya hii inamaliza, anasema wama hiya minadh-dhalimin bibaid. Adhabu kama hii haiko mbali kwa madhalimu watakaoyafanya kama walioyafanya hawa. Wama hiya min adh-dhalimin bibaid. Ya maashara almuslimin, maadui zetu wametuvamia katika kutuharibia watoto wetu. Leo wenyewe tupo, tuna nguvu zetu, mambo ndio yako hivi, itakuwaje tukiondoka duniani tukaacha vitoto vidogo vidogo? Ndugu zangu wa Kiislamu, tumcheni Allah sisi wenyewe na tuwe tayari kuitetea dini ya Allah tabaraka wa taala kwa kuifuata kisawasawa. Allah tabaraka wa taala anasema, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullah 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 waliyaqulu qawlan sadida. Na waogope wale ambao lau taraku min khalfihim, lau wataondoka duniani wataacha nyuma yao dhurriyatan dhi'afa, vizazi dhaifu vidogo vidogo, hawajui maskini mazuri na mabaya. Dhi'afan ni dhaifu. Khafu alaihim, kama mtaogopa hilo, falyattaqullah, basi kwanza wazazi waanze kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, waliyaqulu qawlan sadida, na waseme maneno yaliyonyoka, maneno mazuri. Na katika maneno mazuri kwenye majanga kama haya ni kusimama imara kwa neno moja, kwa nguvu moja, kuyapinga haya, hata kama yataletwa na nani, yatatetewa na nani. Haya ni mambo ambayo hayafai, si kidini tu, hata kiubinadamu hayafai. Na maadui zetu wako macho, ndugu zangu wa Kiislamu, katika kutuharibia vizazi vyetu. Zamani ilikuwa watoto wetu au yanaletwa mashisha makubwa makubwa ya kuvuta. Siku hizi pana vidubwana vidogo kama vikalamu, ndugu zangu wa Kiislamu, ambacho mtoto anaweza kununua kati ya mfukoni tu na akaenda skuli huko, kisha akaaga anakwenda chooni akakaa akakivuta kishisha chake we mpaka kikimaliza. Na mpaka wafikiri vijana wetu wanasema nahisi kama vitu havipandi, mwalimu anasomesha simuelewi mpaka nipate flavor ya orange. Vipo hivi vitu vimezagaa katika mitaa yetu. Hizi ndio zile bal makru laili wan nahar. Ndio baadaye mtoto akishakuvuta vidude kama hivyo, akishakutafuna majani kama hayo, akili zimruke, ndio amng'ang'ane mwanamme mwenziwe, au awe na hamu ya kung'ang'ana na mwanamme mwenziwe, maana ishakuwa ni kama minyama. Walladhina kafaru yaakulun wa yatamatta'un kama ta'kulu yatamatta'una wa yaakuluna kama ta'kulu al-an'am wan-naru mathwan lahum. Makafiri hawa ndivyo walivyo, wao huwa wanakula ovyo na kustarehe ovyo kama wanavyostarehe wanyama na wanavyokula wanyama. Ndugu zangu wa Kiislamu, janga limekuwa linatisha vibaya mno la kuongeza ushoga katika ulimwengu na kuongeza usagaji katika ulimwengu, na wamekuwa hivi sasa wana nembo yao maalum ambayo wameitengeneza kama rainbow. Iwe hiyo ndiyo nembo yao wasagaji. Wakionana na nembo hiyo wanajulikana hawa ni chama kimoja. Na ndugu zangu, ulimwengu ulipofikia, wanatumiwa watu mashuhuri, watu wanaofahamika na kupendwa duniani kuyatangaza mambo haya. Miongoni mwao ni wachezaji wa mipira, na sisi na vijana wetu tuangalie mipira. Wachezaji maarufu hujitokeza katika matelevisheni na husema mimi ni shoga. Hivyo katika sikio la kijana wetu likiingia neno hilo asione uzito wowote, kwa sababu mtu fulani maarufu dunia nzima inamfahamu amekuwa shoga na haijawa chochote.
Na World Cup yamejaa katika majumba yetu. La hawla wala quwwata illa billah. Ayuha almuslimun, hadhihi musiba, musibatun adhima. Maadui zetu wako macho, hawalali, bal makru llaili wan nahar, wanafanya vitimbi vya usiku na mchana. Tuwaombeeni sana dua watoto wetu, tusighafilike. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika dua tatu ambazo hazirudi, moja ni da'watul walid liwaladihi, ni dua ya mzazi kwa mtoto wake. Muombe dua sana mwanao, Allah tabaraka wa taala muhifadhi kwa majanga kama haya na mengine yote yanayofanana na haya, makubwa na madogo kuliko haya. Muombe sana mtoto wako, Allah amdumishe katika ibada msikitini, asimtoe. Ulimwengu una mengi ndugu zangu wa Kiislamu, ulimwengu una mengi. Muda wangu haunitoshi tena kuendelea na mazungumzo, pamoja na kwamba pana mengi ya kuzungumzwa katika masala haya, hususan masala ya mihadarati, ya kuvuta vuta hayo mashisha na vidubwana vilivyoingia katika mitaa yetu. Haya mambo ni haram aqlan wa shar'a, kiakili na kisheria. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam anasema la dharara wala dhirar, tusijuzuru wala tusizuru watu wengine. Allah tabaraka wa taala anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijiingize katika maangamizi kwa mikono yenu wenyewe. Na ni wajib wazazi tufahamu majukumu yetu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachunga, hususan wazazi wa kike. Wazazi wa kike wanaofichia watoto wao kwa sababu wanaogopa mababa zao ni wakali. Anaweza akawa anajua kwamba mwanawe anatumia shisha, hicho kikalamu, hicho kifleva hicho, anaweza akawa anajua akamfichia kwa sababu anajua baba yake atampiga. Anaweza akawa anajua mwanawe ashakuwa na ishara za kishoga, lakini akamfichia kwa sababu anajua baba yake ni mkali atampiga. Wallahi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Hataondoa mtu unyayo wake mbele ya Allah tabaraka wa taala mpaka amuulize amma star'ahu ahafidha dhalika am dayaa. Mtume anasema lazima amuulize amehifadhi kile alichopewa kichunge au amekiachilia kipotee. Ndugu zangu wa Kiislamu, nasallallahu al-afwa wal afiyah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربي يسر ولا تعسر، يا ميسر كل عسير، يا ميسر كل عسير، يسر لنا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. حاجاتنا إليك كثير، حاجاتنا إليك كثير، حاجاتنا إليك كثير، وأنت عالم بنا وبصير. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب الناس أنت مذهب المأس، واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ المسلمين في كل مكان، اللهم احفظ المسلمين في كل مكان من مكائد الشيطان ومن أعوان الشياطين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.